Mada yetu ya leo inazungumzia madhara ya kupaka mate ukeni wakati wa tendo la ndoa. Jamani, kuna mambo unaweza kuyafanya na ukaona ni mazuri tu na hayana madhara yoyote yale, lakini mambo hayo yanaweza kuwa na madhara makubwa sana baada ya muda kidogo au baada ya muda mrefu kupita. Sasa basi, mimi leo nitakwenda kuelezea madhara mbalimbali ya kupaka mate ukeni wakati wa tendo la ndoa. Ila kabla sijaanza kuelezea madhara hayo, napenda nianze kuelezea kazi ya mate kinywani. Sasa, mate yana mchanganyiko wa vitu vitatu ambavyo ni maji, uteute na kimeng'enya ambacho kinafahamika kama salivary amylase. Na kila kimoja kati ya hivyo nilivyovitaja kina kazi yake katika mate. Sasa tuangalie kazi hizo ni zipi na zipi. Nikianza na uteute. Kazi ya uteute katika mate ni kulainisha chakula kiwe na urahisi kumezeka. Na kazi ya maji yaliyo katika mate ni kuyeyusha chakula katika kinywa. Lakini pia kazi ya kimeng'enya ni kubadili wanga au carbohydrate kuwa sukari rahisi ambayo kitaalamu tunaita maltose. Kwa hiyo, hizo ndizo kazi ya kila kimoja kinachopatikana katika mate. Au kiujumla tunaweza kusema hizo ndizo kazi za mate katika kinywa cha binadamu. Lakini pia katika kinywa cha binadamu kimeundwa na mamia ya bakteria ambao kitaalamu tunawaita oral microflora, ambao hao bakteria huwa wanakuwa ni rafiki sana kwa afya ya kinywa tu. Kwa hiyo bakteria hawa wanakuwa ni rafiki katika mazingira ya mdomoni. Na pia katika mfumo wa uzazi wa mwanamke kuna aina mbalimbali ya bakteria ambao hao bakteria wanakuwa ni rafiki sana katika mfumo wa uzazi wa mwanamke, yaani ukeni. Hivyo basi, tumeona kila bakteria huwa wanakuwa ni rafiki katika mazingira husika. Kama tulivyoona mdomoni kunakuwa na bakteria ambao wanakuwa ni rafiki katika mazingira yale, na ukeni pia kuna bakteria ambao wanakuwa ni rafiki katika mfumo wa uzazi. Okay, sasa tuangalie madhara hayo ya kupaka mate ukeni huwa yanatokeaje wakati wa tendo la ndoa. Sasa madhara hayo yanatokeaje? Unapochukua mate na kuyaweka katika uke wa mwanamke, huwa unakuwa unahamisha bakteria wanaopatikana mdomoni na kuwaleta katika uke. Hivyo basi, wewe mwanaume inatakiwa utambue kuwa unapokuwa unapaka mate katika uke wa mkeo au wa mpenzi wako, hapo unakuwa unahamisha bakteria wanaopatikana katika mdomo na kupeleka katika uke, yaani katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Lakini pia kumbuka, hao ni aina tofauti ya bakteria, hivyo hawawezi kuishi pamoja na matokeo yake wataanza kukinzana au kupigana na kusababisha ama wale bakteria wageni wanaopatikana katika mdomo kudhoofika au wale bakteria wenyeji wanaopatikana katika uke kudhoofika. Sasa basi, kati ya hawa wawili mmojawapo akidhoofika, ni nini kitatokea? Wenyeji wanapodhoofika hufanya bakteria wageni kutawala eneo hilo, na kwa kuwa bakteria hao sio eneo lao husika kwao kuishi, huanza kuleta madhara makubwa sana katika uke na kupelekea aina mbalimbali za maambukizi katika via vya uzazi vya mwanamke. Kwa hiyo, baada ya wale bakteria wenyeji kudhoofika, hivyo hupelekea madhara makubwa katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Ila kama wale wageni ndio wangedhoofika, hakuna madhara yoyote yale ambayo yangetokea. Na pia bakteria hao wakati mwingine huweza sababisha madhara makubwa sana. Wakati mwingine hupelekea kansa ya kizazi, uvimbe na magonjwa mengine mengi sana ya mfumo wa kizazi. Hapa ni baada ya wale bakteria wageni wanaopatikana mdomoni kutawala eneo la uke, hivyo hupelekea madhara mengine makubwa sana katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kwa hiyo wewe mwanaume inatakiwa uwe makini, utumie vitu vingine. Ushauri: usitumie vitu vya ajabu ajabu kuweka ukeni, unasababisha shida kubwa sana na inaweza kuleta madhara makubwa sana maishani. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu jamani. Okay. Basi usisahau kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata mafunzo yetu mazuri sana. Lakini pia usisahau kushare kwa wengine, kulike na kucomment kama una ushauri na maswali. Asanteni sana sana sana.